Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu watazamaji wetu watukufu, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukakuletee ushuhuda. Ushuhuda huu ni ushuhuda wa dada ambaye alitajirika kwa kutumia dua hii. Sasa huyu anatupa ushuhuda wa matumizi yake ya dua na kumpelekea kutajirika kupitia dua hii. Insha Allah, hebu twende tukaangalie kisa cha ushuhuda wake ili na sisi tupate kujifunza tufanyeje ili Allah aweze kutufungulia mipango na maisha yapate kukaa vizuri kama jinsi ambavyo wenzetu wanafanya. Sasa moja kwa moja twende tukausome ushuhuda huu. Ushuhuda huu umewekwa katika vitabu kabisa vya wanawachuoni, umewekwa katika mafunzo ya wanawachuoni ili watu wajifunze na wao wapate kuutumia ushuhuda huu, aidha dua hizi. Tunasema kiswatu ukhti suriyatin, kisa cha dada kutoka katika nchi ya Syria au Suria. Wajadat barakatan ay barakata rizqi biduai wa husni tawakkuli. Huyu dada alipata baraka ya riziki kubwa kabisa kwa kutumia dua na kutumia mfumo wa kutawakkul ala Allah, kutawakkal mbele ya Mola wake. Kwa hiyo kisa cha huyu dada wallahi kimewafaidisha wengi na wengi wamefanikiwa kupatia aidha kupitia katika mfumo wa kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Iko hivi: kanat ukhta min madina Halaba au Halaba fi Suria taishu ayaman saaba. Kulikuwa na dada mmoja kutoka mji wa unaitwa Alaba au Halaba au mji unaitwa Halaba ambako ni nchini Syria, mji ambao unaitwa Halaba nchini Syria, ambako fi Suria taishu ayaman saabatan. Huyu aliyekuwa akiishi maisha magumu sana, huyu mtu akiishi maisha magumu sana. Sasa sikia kilichotokea ni kwamba lam yakun ladaiha malun wala amalu, huyu dada alikuwa hana mali wala hana kazi, lakini wakathurat alaiha alhumumu, na dada huyu alikuwa amezidiwa sana na huzuni. Wallahi alikuwa anahuzunika every day, kila siku anahuzunika na kusikitika kwamba hana maisha, maisha yake yamekuwa ni changamoto, ni magumu. Lakini wakanat tarfau yadaiha ila Allahi fi kulli laila, dada huyu alikuwa ananyanyua mikono yake mbele ya Mola wake kila siku. Watad'u bil ikhlasi, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia ikhlasi. Tazama, huyu dada hana kazi, hana mali, hana chochote katika maisha yake na hajui atafanyaje. Yeye ni mtu wa kukaa nyumbani tu, lakini anatafuta mishemishe tu japo za kuajiriwa, hata kakazi kadogo tu apate maisha, hapati. Jitihada zote anazofanya hapati. Akaamua kunyosha mikono juu kila siku na kumlilia Mola wake, anamuomba Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile wa fi yaumi, na katika siku naswahatha mraatan saliha bilmawadhibati ala duai wadhikri. Siku katika masiku Mwanamke mwema mmoja alitokea akampa naswaha, wanasema wa fi yaumi naswahataha mraatan, alinasihiwa na mwanamke mwingine mwenzake, swalihatan, mwanamke huyo ni mwanamke mwema, anasema bilmuwadhabati ala duai wa dhikri, katika kupambana kufanya dua pamoja na dhikri, kudumu kufanya dua pamoja na dhikiri. Huyu mwanamke alimuhamasisha mwanamke mwenzake afanye hivyo ili aweze kutatua tatizo lake la ugumu wa maisha. Sasa nini ambacho kilichotokea? Tazama, baada ya kuhamasishwa kwamba haya maisha unayopitia muombe sana Mungu, kithiri sana kusoma dua kwa ajili ya Allah, yule dada nini alichokifanya? Ulamaa wanatuambia fa aktharat min qawli, akakithirisha kauli hii ya Latif, akawa anasema sana neno ya Latif, lakini ya Wahhab, ya Fattah, akakithirisha kuyasoma majina haya matatu, ya Latif, ya Wahhab, ya Fattah. Akayasoma sana majina haya every day. Majina haya alikuwa kila siku anayasoma mara 1000. Ya Latifu, ya Wahabu, ya Fattahu. Kila siku lazima ayasome mara 1000, iwe ataitwa kibaruani, atalala nyumbani, atafanya chochote kile, lakini ni lazima ayafanye kuyaita majina haya mara 1000 na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumfungulia maisha yake. Lakini sasa, wakanat tasalu llaha an yuftaha laha abwaba rizqi walhalal. Wakanat tasalu llah, na akawa anamuomba Mungu an yaftaha laha abwaba rizqi, Mwenyezi Mungu amfungulie yeye milango ya riziki, walhalali, pamoja na vitu vya halali. Hicho ndicho kitu ambacho alikithiri sana katika hali ya kumwomba Mungu. Lakini pia wakanat tuatiru baitaha bilbukhuri dhirraihati at-tayyibati inda dua. Kadhalika dada huyu wakanat tuatir baitaha, akawa anachoma katika nyumba yake bilbukhuri dhirraihati tayyiba inda dua, anachoma bukhuri ambayo kwanza inanukia vizuri, lakini bukhuri ambayo imefanyiwa dua. Allahu akbar, bukhuri ambayo imefanyiwa dua. Lakini pia wanasema walam takun ta'taqidu anna al-bukhura huwa alladhi yarzuq. Huyu dada hakuwahi kuamini kwamba ukichoma bukhuri inakuletea kheri, inakuletea riziki nzuri, inakuletea baraka na kuondosha manuksi na kuondosha mamikosi. Alikuwa hakuwahi kuamini kitu kama hicho. Yeye alikuwa anaamini tu mambo mengine, lakini sio bukhuri. Sasa basi, bal kanat taalamu anna rizqa, yeye alikuwa anaona kwamba riziki min indillahi wahda, kwamba riziki ni kwa kumwomba tu Mwenyezi Mungu, kumtegemea tu Mwenyezi Mungu, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, ukatulia bila kujishughulisha na mambo mengine yoyote. Anaamini kwamba ni kumwomba tu, kumwomba tu, kutulia, kumwomba tu, kumwomba tu, bila kuwa na ishtighali zozote, ndio riziki inakuja. Kumbe riziki bwana inataka uombe kwa Mwenyezi Mungu, ufanye ibada kwa Mungu na uchome bukhuri mbalimbali kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu akupe riziki. Bukhuri hizi kwa ajili ya kukuondoshea nuksi, mamikosi na mabalaa na makila kitu, ili nuksi ziondoke, kheri ipatikane.
Haya mambo alikuwa hayajui, lakini sasa akaanza kuyajua baada ya kuelekezwa. Lakini alipokuwa akimuomba sana Mungu kila siku mara 1000 kwa majina hayo tuliyoyasema, na huku anaendelea kuchoma bukhuri kila siku, basi mtu huyu yeye alikuwa anachoma bukhuri mara moja tu wale wakati wa kulala. Basi anasema wa baada usabia qalilatin, baada ya wiki chache, anasema razaqaha Allahu wadhifatan tayyiba, huyu mtu Mwenyezi Mungu akamrudhuku wazifa mkubwa sana. Huyu dada Allah akampa riziki ya wadhifa mkubwa sana. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa kuchoma bukhuri na kuisoma zile majina matatu ambayo tumeyataja, huyu mtu akapata wadhifa mmoja mkubwa sana. Anasema thumma fataha Allahu laha baba tijaratin mubarakatin, kisha Mungu akamfungulia milango ya biashara zenye kubarikiwa, biashara nzuri zenye baraka. Lakini fataghayarat hayatuha ila al-afdal, maisha yake yakabadilika, yakawa ni maisha bora kabisa, maisha mazuri, maisha yenye pesa, maisha yenye mali, maisha ya kitajiri. Lakini kwa hali kama hiyo tunasema kwamba wakanat taqulu daima, dada huyu akawa anasema kila siku ya kwamba ma niltu hadha illa bifadlillahi thumma sabri wa dua, ya kwamba anasema kila siku, anasema ma niltu hadha illa bifadlillah, ya kwamba sikupata haya yote isipokuwa ni kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, thumma bisabri, kisha kwa subira zangu, lakini pia waduai, pamoja na dua. Hichi ndicho kilichoninusuru mpaka mimi leo kuonekana kuwa nina maisha mazuri, maisha ya kitajiri, maisha ya kifahari. Hakuna isipokuwa haya niliyoyafanya. Lakini wa asbahat tushajji'u kulla man dhaqa bihi rizqu an yukthira min ad-du'ai wa yuhsina dhanni billahi. Anasema wa asbahat tushajji'u, akaanza kuwahimiza kulla man dhaqa bihi rizqi, wote waliopatwa na ugumu wa riziki, akawa anawahimiza an yukthira min ad-du'ai, waweze kukithirisha kusoma dua, wa yuhsina dhanni billahi, na vile vile waifanye kheri, wafanye wema dhana kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyo ndiyo anayeweza kutupa utajiri. Sasa basi, naomba nikupe tanbihi ya haya maneno tunayoyasema. Tanbihi ya maneno haya tunayosema ni kwamba kila mmoja katika sisi ahakikishe anachokifanya, kwanza kabisa anatawakal mbele ya Mungu, asije akakifanya kwa sababu eti nimeambiwa dua hii inaleta utajiri, akili yake ikawa inaitegemea dua dua dua. Hapana, yani mwenye kujibu dua ni Mungu. Kwa akili yako iegemeze kwa Mola. Hiyo ndio tahadhari ninayokupa. Usije ukaichukulia akili yako ikasimama tu, ipeleke kwa Mungu. Alafu kingine, tumia bukhuri. Na ndio maana alhamdulillah, moja kati ya vitu ambavyo tumevifanya, mimi nimekuandalia bukhuri, tumekuletea bukhuri zetu hizi. Hizi bukhuri tumezitengeneza kwa matirio makubwa sana, ambazo hizi unaweza ukawa unachoma halafu pia unatawakal kwa Mungu juu ya kusoma dua mbalimbali, aidha dua hizi ambazo tumekufundisha katika masiku mengi. Wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia na utastafidi na utafurahi. Kwa hiyo bukhuri hizi tumetengeneza kwa matirio 11, tena matirio makali ya ajabu, na ndio maana gharama zake kubwa kidogo, shilingi 50,000.
Wallahi, ukitumia bukhuri hii utanishukuru. Ni hatari zaidi ya hatari, utakuja kunishukuru kwa bukhuri hizi. Yoyote anayetaka ututafute kwa namba zetu za simu za 0767 52 19 44. Changamkia fursa hiyo ndugu yangu, changamkia nafasi hiyo my friend. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, naomba niwaletee tangazo hili fupi kwa ajili ya mfumo wetu wa bukhuri ambayo si nyingine bali ni Turiyu Royal Bukhuri. Bukhuri hii ina uwezo mkubwa wa kuondosha nuksi zilizotanda miaka mingi, mikosi na mabalaa na kila aina ya ubaya katika mwili wa mwanadamu, vijicho kama ulikanyaga vitu vibaya bila wewe mwenyewe kujua, na kila kilichokuwa kibaya katika mwili wako, kilichokukumba, kilichokuvaa, kilichokupitia, basi ukitumia bukhuri hii kinakwenda kufurumuka, unabaki kuwa safi na salama. Hakika bukhuri hii ukiitumia inakwenda kusababisha kuisafisha nyota yako, inasababisha kukung'arisha mwili wako, kukuletea mvuto, kukuletea raha, kukuletea kheri, kukuletea baraka na kukufanya uonekane kuwa ni mtu bora, mtu mzuri, mtu safi, kwa sababu itakuwa imekuondoshea machafu yote yaliyoambatanishwa katika mwili wako na kukuletea kheri na baraka za kuweza kufaulu katika biashara yako, kufaulu katika maisha yako, kufaulu katika mitihani yako na kuweza kukaa katika muonekano mzuri na kupendwa na watu, kujaliwa na watu na kuweza kuthaminiwa na watu katika kipindi ambacho pengine ulikuwa umeanza kutengenezewa chuki, ghasia na matatizo na majanga. Bukhuri hii ni bukhuri ambayo imetengenezwa kwa matirio 11. Tumeweka kandar, tumeweka jawi, tumeweka sandarusi, tumeweka ubani dhukura, tumeweka manemane, tumeweka miski nyeupe ya unga, tumeweka miski nyeusi ya unga, tumeweka kafuri, tumeweka ambari nyeupe, tumeweka faijali, tumeweka uvumba. Vitu ambavyo tumechanganya katika bukhuri hii, baadhi yapo vinapatikana kwa uwepesi na baadhi yao vinapatikana kwa uzito. Bukhuri hii ndiyo hii ambayo unayoiona hapa. Ni kakopo kadogo, lakini kana kitu kikubwa chenye thamani ya hali ya juu sana kwa kiwango kikubwa sana. Hakika bukhuri hii utaitumia kwa kuichoma na kujifunika shuka. We ambaye mambo yako yamekwama, harakati zako zinakwenda vibaya, maisha yako yanakwenda tofauti, choma kwa kujifunika shuka, jifukize asubuhi na utajifukiza jioni kwa muda wa siku 21. Lakini pia unaweza kuichoma katika nyumba yako, kila chumba kwa muda wa siku moja tu, na unaweza kuichoma katika biashara yako. Ni bukhuri ambayo ina asili ya kunukia vizuri na ni bukhuri ambayo imefanyiwa visomo vikali vizuri kabisa visivyokuwa na shaka ndani yake. Yoyote atakayetamani kupata bukhuri hii hakika ataje jina lake na la mama yake. Tutazame kwanza mfumo wa sura yake, inatakiwa isomwe sura gani, kisha tutaisoma sura yake hiyo katika bukhuri, halafu ndipo tutaweza kumtumia bukhuri yetu popote pale alipo insha Allah. Japokuwa kakopo ni kadogo, lakini inaweza kufanya kazi kubwa, na gharama yake katika bukhuri hii shilingi 50,000 kulingana na ukubwa wa matirio yaliyoingia hapa na uzito wa matirio yaliyoingia hapa. Inshallah, kwa yoyote anayehitaji bukhuri hii, basi utapiga simu kwa namba zetu za 0767 52 19 44. Namba hizi zinapatikana WhatsApp na zinapatikana kawaida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.